Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba gavana wa kaunti ya Migori Ochillo Ayacko na mbunge wa Uriri Mark Nyamitta, mtazamaji, na mbunge Mark Nyamitta wameweka kando tofauti zao huku ziara ya Rais William Ruto katika kaunti hiyo ikianza. Gavana na mbunge huyo wamekuwa wakizozana tangu mbunge wa Uriri Mark Nyamitta alipobadili nia yake na kuanza kufanya kazi na serikali ya Rais Ruto na kukaidi chama cha chungwa ambacho wote wawili walitumia kutafuta uongozi. Gavana Ayacko alisisitiza wajibu wake kama kiongozi wa kaunti hiyo ni kumsaidia rais katika kutambua na kuanzisha mradi muhimu kwa wananchi. Ayacko aliongeza kwamba nia ya serikali kumradhi ya kaunti na ile ya kitaifa ni kufaidi wakazi wote katika kaunti ya Migori bila ubaguzi na upendeleo wowote.
I want to state that as a governor, I am above petty and partisan politics. When the president visits the people of Migori, and there are things to be implemented that relate to the people of Migori, yours sincerely, Ochillo Mbogo Ayacko, is the one with the responsibility to implement those things. And any other person who pretends that they have such responsibilities to do so are not there.
We were to have a meeting with the governor and he was a bit late. In fact, we had them here in my office by 8. And we've agreed with them whatever we'll discuss with him, and they will also follow up with him. We're working together as a team.
Actually, this meeting, I think I'm the one who delayed to come in. But already there was a team from his office here that was there in the morning, and they've been in discussion with the county commissioner. And we are also in discussion with them. And we do hope that all the leaders, both from the county government and my colleague members of parliament and all leaders from this region, are going to come out to help us welcome the president. So I don't foresee an issue, because there's nothing really people are fighting about. It's about development, and we welcome the president.